Ulugike bakashogaga banamala bakale bushoga.
Yaani nilikuwa nakufuata huko huko mzee, naomba usogee hapa taratibu kwa sababu ukikukuluka tu nakuharibu sura hiyo.
Sasa usichukue bwana, ngoja nikugawie mimi.
Hey. Au, umesikia nina shida na pombe zako? Hivi wewe ulinioa niwe kama pambo? Ulinifanya mimi toye? Ama mimi sina hisia? Ama hakuna vitu vinavyonitakenya kwenye kiuno?
Yani hata sisi Waislamu tunasema wanawake ni pambo la nyumbani.
Hivyo mzee unanichukuliaje? Ah, kwa hiyo pambo la nyumbani umeniweka pale kama vile mimi ukija kuiona kama kinyago. Ukipita unakiangalia. Kwa sababu wewe mimi sio mlevi kama wewe, naweza nikakupiga vichwa hapa nikakurukia judo wewe.
Kwanza kunywa kwanza mkao.
Wewe jifanya una sura ngumu kama kwa toza mbuzi. He, haya wewe mzee. Nataka ila matumizi.
Ngoja.
Tena nataka ila matumizi ya siku tatu kwa siku 30,000. Kwa hapa nataka 60,000, 90.
Unajua hii ni kali sana. Yaani ni
Hivi unajitoa ufahamu eh? Unajitoa ufahamu eh? Wewe mimi sijatoka kwenye mti. Mimi nimezaliwa tena nimedondoka kwenye mapaja ya mwanamke. Afu mimi nikiwa naongea. Mimi unajua nini? Hivi unanichukuliaje wewe?
Wewe ni mke wangu mimi. Alafu wewe huwezi kunipika mimi, ni mume wako mimi.
Unanichukuliaje? Sasa sikia kama ndo unavyojiteteaga na unavyotambaga tambaga huko ukiwa na wenzako, wewe mzee unijui vizuri wewe.
Sasa
Mimi ndo naitwa binti kikaka chabuza, anti kikaka chabuza. Sasa una inuka, inuka, nitakurusha vitu.
ngoja. Ngoja. Sasa kunizalilisha kwenye mitaa mimi mume wako.
Unatoa hela utoi? Unatoa hela utoi? Mtu mwenyewe huu nguvu zenyewe una mpaka utumie tipa poda alafu bado tu.
Kwanza nimeona nimwagika ingia, ngoja ni
Hivyo jamani, kuwa na mume kama huyu matatizo jamani. Mimi kwa nini niliozeshwa mimi?
sasa si umenifuata, umeshonifuata. Mimi twende sasa nyumbani nikakuweke mara moja.
Ukamweke nani? Ukamweke nani? Alafu unajua mzee, nitakutia vichwa vya
Nikaweke chupa zangu kwanza.
ukaweka chupa zako wapi? Nakuuliza ukaweka chupa zako wapi?
Sasa nimekwambia twende nyumbani nikakuweke, niweke na chupa zangu.
Wewe valangati langu ulijui wewe. Mali yako shilingi ngapi naweza nikakurudishia na danga kwa siku hii?
We, sirudishiwe mali mimi, sirudishiwe mali mimi, nimeshakuoa na talaka sitoi hata siku moja.
Ndio unavyojidanganya eh?
Wewe mpaka kufa mimi kufa wewe.
Nani mimi nife na mlevi? We panda, panda mgongoni, tutajua nyumbani, panda mgongoni. Nakuuliza, nakwambia panda.
Mimi bingwa.
Hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Twende tukajuane huko huko. Shoga yangu tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power. Mpo? Eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishiachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia tipa poda.
Mambo ya Tipa poda.
Piga kelele kwa tipa yake wewe.
Kwa Tipa yake wewe.